Habari, hii ni Tanzania Kilimo Digital. Hii ni faida zaidi kwa wafugaji wa kuku, kwa sababu leo tunaenda kuelezea namna unavyopokea vifaranga, mambo yapi ya msingi katika kuwalea wale vifaranga ili uweze kuepuka vifo vya vifaranga. Kwa hiyo kama utafuatilia kipindi hiki mwanzo mpaka mwisho na ukaelewa nini ambacho mtaalamu anatuelekeza hapa, basi utakuwa umekwepa ile ishu ya kupoteza vifaranga na kuweza kuathiri mradi wako katika faida. Kwa hiyo napenda kukukaribisha, karibu sana. Kama ilivyo kawaida yetu tunawapenda wakulima, especially wafugaji pia nao tunawapenda. Na niko na mtaalamu hapa, mimi kwa majina naitwa Timotheo, labda pia mtaalamu naye aweze kujitambulisha yeye ni nani. Karibu.
Mimi kwa majina yangu mimi naitwa Rehema Kasim Sangiwa, ni mtaalamu katika masuala ya kuku, ila pia ni mtaalamu katika mambo ya kilimo, yaani kilimo kwa ujumla, ina maana wanyama na mazao.
Okay. Sasa mimi ninalo jambo moja na mimi nitakaa upande wa wafugaji kwamba ninachotaka tujaribu kuwekana sawa ama kuelezana. Nimeshapokea vifaranga wangu, nimeingiza sasa kwenye banda. Ni mambo yapi ambayo ya msingi ambayo unapenda kunishauri ama kuwashauri wafugaji ambao wanakuwa wanakutizama kwamba jambo la kwanza, vifaranga wameshaingia kwenye banda, ni vitu vipi ambavyo natakiwa niweze kuvizingatia sana?
Vifaranga vikishakuwa vimeingia kwenye banda, ile siku ndo siku ya kwanza, yaani cha kwanza kabisa cha kuzingatia lazima, yani kabla hawajapata chochote, yani hawajala chochote, lazima tutawaandalia maji yenye glucose.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Maji yenye glucose hiyo watakunywa kwa siku hiyo ya kwanza. Alafu kwa siku hizo zinazofuata watakunywa maji ya kawaida, au kwa wengine wanaweza wakatumia kuna virutubisho au tuseme kunakuwa na vitamini ambayo imechanganyikana na antibiotiki ambayo wengine wanaita chick starch au wengine wanaita chick formula. Ile inakuwa ni mchanganyiko wa vitamini na antibiotiki ambayo kuku atakunywa kwa siku 5, ambayo inasaidia kukausha kama vitovu vilikuwa havijakauka vizuri vinakauka, na pia kuku anakuwa imara na anakuwa na nguvu
Okay. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza kumbe
mpaka ya 5.
wanatakiwa wanywe hayo maji ambayo unakuta yana virutubisho, si ndio?
Ndio.
Na kwa hapa mimi labda kwa faida ya wafugaji pia, huenda labda akawa ameshangaa ishu ya vitovu, kumbe na kuku nao wanakuwa na vitovu.
Ndio, wanakuwa na vitovu
Vitovu vyao vya kwetu vinakaa vya kwao.
na vyenyewe vinakaa hapo hapo. Kuku kifaranga ukimkagua utamuona kunakuwa na alama kabisa kinaonekana kitovu. Sasa kama ikitokea labda vikukauka vizuri muda ule yai lina process mpaka kuanguliwa, inakuwa kitovu kile kinaweza kikaingiza bakteria wakasababisha matatizo kwa kuku.
Okay. Okay. Umeona kuna hiyo faida nyingine ambayo wengi tulikuwa tufahamu kwamba vifaranga nao wana vitovu. Sasa hivi vitovu inamaanisha tukiwa tunatumia virutubisho vile vinaweza kusaidia vitovu vikakauke. Kwa nini? Kwa uharaka. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo ni mwanzo tu anajaribu kukuelekeza kwamba vitu gani unatakiwa ufanye unapoingiza vifaranga katika banda lako. Sawa, mtaalamu hapo nimekwisha kukuelewa kwamba vifaranga nimewaingiza na ndani ya hizo siku ni siku tatu.
Yaani siku ya kwanza ile glucose, siku ya pili mpaka ya 5 ndo watakunywa hayo maji yenye antibiotic na vitamins.
Siku ya kwanza glucose. Okay. Ehe, sasa nimekwisha kumaliza hiyo process hapo. Kinachofuata baada ya hapo
Siku ya 6 watapumzika, watakunywa maji ya kawaida.
ndio
Alafu siku ya 7 tutaanza mfumo wa chanjo, ambapo siku ya 7 anakuwa ni chanjo ya kwanza, ambayo hiyo chanjo ya kwanza inaitwa Newcastle au kideri au wengine wanaita mdondo.
chanjo ya kwanza.
Hiyo ni chanjo ambayo inapewa kwa vifaranga akiwa na wiki moja, siku 7.
Okay.
Ndio.
Aha, kwa hiyo baada ya hapo itafuata ishu ya chanjo na
Utaendelea mtiririko wa chanjo, ambapo siku 7 hiyo ni tumesema ni chanjo ya kwanza Newcastle. Chanjo ya pili inaitwa Gomboro ambayo ile inapewa siku ya 14.
okay. Ndio.
Baada ya hapo itarudiwa tena Newcastle siku ya 18.
Newcastle tena. Okay.
Sasa kwa kuku ambao ni hawa tuseme kuku wa nyama au wanaoita broiler, wenyewe chanjo yao inaishia hapo kwenye Newcastle ya mwisho.
Ndio. Okay, Newcastle ya pili.
Hawataendelea mbele kwa sababu wale mara nyingi wanatoka kwa wiki 4 au 3.
Sawa sawa.
Lakini baada ya hapo pia kuna chanjo ambazo zinaendelea. Kuna chanjo inaitwa Fowlpox au ndui.
Ndui
Ile inaanza kuchanjwa kuanzia wiki ya 6 mpaka ya 8, ambapo hao tutasema ni wale kuku ambao ni wa muda mrefu, kuku wa mayai au kama ni wao wakwetu wa kienyeji au ni wa muda mrefu.
kwa muda mrefu, sawa sawa. Mayai muda mrefu, sawa sawa.
Kwa hiyo ndo wataendelea na hiyo chanjo ya ndui.
Ah, okay.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfugaji kama inamaanisha atafuata hizo process especially kuanzia hiyo siku ya kwanza kaingiza hivyo vifaranga vyake na hiyo ratiba ya chanjo, inamaanisha yeye katika swala la magonjwa
Swala la magonjwa itakuwa yani atakuwa amesahau, maana baada ya hiyo chanjo ya ndui wiki ya 6 mpaka ya 8, baada ya hapo chanjo ambayo itakuwa imebaki ni tutakuwa tunarudia Newcastle au kideri kila baada ya miezi 3.
atakuwa yuko safe. Ndio, ndio, ndio. Mitatu, okay.
Baada yani yule anakuwa sasa akishamaliza ile ndui kila baada ya miezi 3 anarudia ile Newcastle, kwa sababu ile ndo yani ule ndo ugonjwa ambao unasumbua sana, unasumbua sana kwa kuku.
Ah, okay. Unasumbua sana. Ah, okay. Kwa hiyo kama kuna maana kuna issue ambayo inakuwa inawasumbua walio wengi, yaani kiasi kwamba mtu kuanzisha mradi wake wa kuku, jambo la kwanza anaogopa kuchukua wale vifaranga, kwa sababu walio wengi wanaamini kwamba huwa wanakuwa wanakufa sana ama ni changamoto sana kulea vifaranga. Kwa hiyo wako baadhi ambao wanakuwa wananunua kuku ambao wameshavuka hizo stage ambazo tumeziongea hapa. Aidha mwingine anaamua kuchukua kuku ambao wanakuwa wamefikisha mwezi mmoja mmoja au wiki kadhaa, ama walio hataki kuchukua ambao hawajapata chanjo yoyote. Kwa hiyo yeye anachukua kuku ambao wanakuwa wana nini, washachanjwa kila kitu. Kwa hiyo kumbe wakifuata hizi taratibu ambazo umejaribu kuzieleza ama procedure zote, inamaanisha wanakuwa wako safe zaidi, si ndio?
Wanakuwa wako safe, lakini pia yule ambaye atanunua au ataanza kufuga kuku wa mwezi mmoja pia bado atahitajika hiyo chanjo ya ndui, maana mwezi mmoja bado atakuwa hajafikisha wiki 6 hizo mpaka 8.
Ndio.
Atachanja ndui alafu atakuja kurudia tu Newcastle kila baada ya miezi 3. Yaani Newcastle ni muhimu sana, ni gonjwa ambalo linasumbua, ndio maana chanjo yake inarudiwa mara nyingi kuliko magonjwa mengine.
Narudiwa. Okay.
Ndio.
Basi hilo ni faida ambayo pia unatakiwa uifahamu kwamba amesema Newcastle kwamba ndio ugonjwa ambao unasumbua sana, na ndio maana hata chanjo yake inafanyaje, inajirudia rudia. Kwa hiyo kama utafuatisha maelezo ambayo mtaalamu tumejaribu kuzungumza naye hapa, basi utakuwa umeepuka ishu ya vifo vya vifaranga katika banda lako. Katika mambo hayo yote ambayo tumeyaongea hapa, ikiwa sijui ishu siku ya kwanza kuwapa maji sijui yenye virutubisho, kuna hizo chanjo, lakini katika hizo ni procedure ambazo zinatakiwa zifanyaje, zinatakiwa zifuatwe, lakini hapo hapo vifaranga.